Akalelewa katika familia yenye pato wastani. Akasoma kwa juhudi za wazazi wake hadi darasa la nane alipokwagura alama za kumwezesha kujiunga na shule hii ya kifahari. Meli alijua kwamba alikuwa mwenagezi, si katika masomo ya shule ya upili tu, bali pia katika maisha ya jijini ambamo shule hii ilipatikana. Kwa kweli hii ndiyo ilikuwa mara yake ya kwanza kutia mguu kwenye jiji hili ambalo habari zake akizisoma ama katika magazeti machache yaliwahi kufika kijijini au kupitia somo la elimu jamii. Hata hivyo, Meli alikuwa mtu wa kuogopa au kunywea machoni mwa changamoto. Alijiambia kwamba kwa vyovyote vile atapambana na maisha haya mapya.
Saa 2 kamili ilimpata Meli kapiga foleni katika afisi ya kuwasajili wanafunzi wageni. Wasiwasi wa aina fulani ulianza kumnyemelea alipotazama hapa na pale bila kuona dalili ya mtu yeyote aliyemfahamu. Alijihisi kama yule kuku mgeni ambaye mwalimu wake alishinda kuwaambia kuwa kosi kama mbuzi. Hata hivyo alipiga moyo wake konde na kujiambia kuwa kuja kwake hapa kulitokana na juhudi zake mwenyewe na katu hatauruhusu ugeni wa mazingira kuifisha ari yake ya masomo.
Usajili ulikamilika, naye Meli na wenzake wakajitosa katika ushindani wa kimasomo jinsi waogeleaji wajitumbukizavyo kidimbwini wakapiga mbizi. Baadhi waliambulia ushindi na wengine wakifedheheka kwa kushindwa. Meli na wenzake walibainikiwa kwamba wote walikuwa mabingwa kutoka majimbo na wilaya zao. Ilimbidi kila mmoja wao kujikakamua zaidi ili kuelea katika bahari hii ya ushindani. Muhula wa kwanza ulishuhudia kishindo cha Meli kubwagwa chini na majabali wenzake. Alijipata miongoni mwa wanafunzi 10 wa mwisho, au kama alivyozoea kuwatania wenzake katika shule ya msingi, wanafunzi 10 bora kuanzia mwisho. Hili lilimwatua moyo Meli na kumfanya kutahayari. Alifika kwao amejinamia kama kondoo aliyevamia malishoni. Akawataka wazazi wake wambadilishe shule lakini wakakataa.
Muhula wa pili na watatu mambo yalikuwa yale yale. Meli akahisi kama askari jeshi aliyeshindwa kabisa kutambua mbinu za kuwasaidia maadui. Akaona kwamba njia ya pekee ni kujiunga na wenzake kama yeye katika vitendo vya utundu kama vile kuvuruga masomo, kupiga kelele darasani, kupiga soga bwenini na hata kuvuta sigara. Mwanzoni alichukua vitendo hivi, lakini alikuwa mtutu akisema kwamba ndiyo njia ya pekee ya kumfanikisha mwanawe. Wazazi wa Meli hawakusita kutambua mabadiliko katika hulka ya mwanawe. Wakajaribu kumshika sikio nyumbani, lakini akawa hasikii la mwalimu wala la mchungaji msikitini. Wakahusisha wataalamu na ushauri nasaha ambao waliwaambia kuwa Meli hakuwa na tatizo lolote la kuyadurusu masomo. Kile alichokosa ni kujiamini tu.
Wazazi wa Meli waliona kuwa ni muhimu kuwahusisha walimu katika kutatua tatizo la mwanawe. Mwanzo wa muhula wa pili uliwapata wazazi hao ofisini mwa naibu wa mwalimu mkuu. Mazungumzo kati ya wazazi, naibu wa mwalimu mkuu na mwalimu wa darasa la Meli yalidhihirisha kwamba walimu walikuwa wamemuasa Meli kuhusu kujiingiza katika makundi yasiyofaidi, lakini rai zao ziliingia katika masikio yaliyotiwa nukta. Aliyopenda zaidi Meli ni shughuli zilizomtoa nje ya shule kama vile tamasha za muziki, ukariri wa mashairi na michuano. Mazungumzo yalibainisha kwamba Meli alihitaji ushauri na maelekezo zaidi kutoka kwa mtaalamu wa nasaha shuleni.
Meli alianza vikao na mtaalamu huyo ambaye pia alimpendekezea Meli ushauri zaidi kutoka kwa washauri marika. Hili lilimchangamsha zaidi Meli kwani aliwaona hawa kama wenzake waliojua changamoto zake. Juhudi za mtaalamu wa nasaha na washauri marika zilifua dafu. Mwisho wa kidato cha pili ulishuhudia mabadiliko makuu katika hulka na utendaji kimasomo kwa Meli. Aliukata kabisa uhusiano wake na marafiki waliompotosha na kuanza kuandamana na wanafunzi waliotia juhudi masomoni. Polepole alama zake ziliimarika.
Ya mtihani wa kidato cha nne yalimweka kwenye safu ya wanafunzi bora zaidi nchini.
Unangoja usome swali la A.
Swali la pili. Wanafunzi wawapo shuleni hukumbana na changamoto nyingi. Thibitisha ukweli wa kauli hii kwa kurejelea kurasa kutoka kwenye taarifa.
Kwa hivyo hapo unaambiwa ueleze changamoto zinazokabili wanafunzi wakiwa shuleni, si ndio? Kwa mujibu wa ufahamu. Kwa hivyo unaangalia changamoto ambazo alipitia nani? Meli. Wengi hawakuelewa neno maana ya changamoto. Maana ya changamoto ni ipi? Nyumbani hukuangalia ile karatasi. Ni shida ama vile vizuizi, si ndio? Vizingiti ambavyo vinakufanya wewe samani zinazofanya kutofaulu au kutofaulu katika jambo fulani. Kwa hivyo kwanza ni Meli kushindwa mtihani na wanafunzi wenzake, ingawa alikuwa na alama nyingi katika mtihani wa darasa la 8. Meli kushindwa mtihani na wanafunzi wenzake ingawa alikuwa na alama nyingi katika mtihani wa darasa la 8. Pili, kutaniana. Meli alizoea kutania wenzake katika shule ya msingi waliokuwa wa mwisho katika mtihani. Alizoea kuwatania. Aliwatania vipi? Ndio wa kwanza kutoka mwisho. Kuwatuliwa moyo au kuvunjika moyo kwa Meli baada ya kufeli katika mtihani. Kwa hivyo alivunjika moyo baada ya kufeli katika mtihani. Pia ni kupiga kelele darasani ili kuvuruga masomo ya wenzake darasani. Kupiga kelele darasani ili kuvuruga masomo ya wenzake darasani. Kupiga soga bwenini. Kuvuta sigara kwa wanafunzi kama Meli shuleni. Meli kupuuza ushauri wa wazazi wake awapo nyumbani. Meli kupuuza ushauri wa wazazi wake awapo nyumbani. Kutojiamini katika masomo. Meli kujiingiza katika makundi yasiyomfaidi. Meli kupenda shughuli zinazowatoa nje ya shule kama tamasha za muziki, ukariri, maisha na drama baada ya masomo. Meli kupenda shughuli zinazowatoa nje ya shule kama tamasha za muziki, ukariri, mashairi na drama baada ya masomo. Kwa hivyo alipenda shughuli hizi. Swali la ba Henry.
Eleza mchango wa washikadau mbalimbali katika kumsaidia Meli kupata ufanisi masomoni.
Kwa hivyo mchango wa washikadau mbalimbali na mchango wao katika kusaidia Meli kufaulu katika nini? Mtihani. Wazazi wa Meli walijaribu kumshika sikio. Yaani wazazi wa Meli walijaribu kumshauri akiwa nyumbani kuhusu masomo, ndio kumshika sikio. Walishirikiana na mtaalamu wa ushauri nasaha, na wataalamu wa ushauri nasaha walisema Meli alikosa kujiamini masomoni. Kwa hivyo hawa ni washikadau wengine. Iwapo uko hapa shule ndio uelewe washikadau vizuri. Washikadau ambao wanakusaidia katika masomo yako ni kina nani? Kuna walimu, wazazi, si ndio? Wasimamizi wa shule, si ndio? Wataalamu wa ushauri nasaha walisema Meli alikosa kujiamini masomoni. Walimu walimwasa Meli dhidi ya kujiunga na makundi yasiyomfaidi. Pia kuna naibu wa mwalimu mkuu, kuna mwalimu wa darasa wa Meli. Mtaalamu wa nasaha alimshauri Meli na kupendezea Meli ushauri wa washauri marika. Akasema aende kwa washauri marika. Washauri marika nao walisema bidii zao zilimsaidia Meli kujiimarisha kimasomo alipojiepusha na marafiki waliompotosha. Hadithi hii ukifuata wewe binafsi hata wewe utapasi mtihani.
Kwa sababu wale wanapiga kelele darasani, si unajua wanapiga kelele ndio wengine wasisome. Na jambo ambalo linafanya mwanafunzi asisome, jambo la kwanza ni wanafunzi wenzake. Kama rafiki yako asomi, hataki usome, kwa hivyo unataka kumfurahisha pia we usome. Hutaki kuamka asubuhi, rafiki yako anakuambia kesho mimi sipendi kuamka asubuhi. Christine amekwambia sipendi kuamka asubuhi, hata unasema sipendi ndio mfurahishe. Unakosa kuamka asubuhi. Ilhali yeye ameshasoma. Napeana mfano, sijasema Christine. Cha
Bainisha mbinu tatu za lugha ambazo msimulizi anatumia katika.
sisikii.
Bainisha mbinu tatu za lugha ambazo msimulizi anatumia katika kuwasilisha ujumbe wake katika kitabu.
Mbinu za lugha. Mbinu za lugha tunazungumzia pia tamathali za lugha ambazo zinatumiwa pale kufanikisha kazi. Kwanza unazungumzia methali, kinaya, kama kuna tashbihi, tashhisi pale. Kwa hivyo kwanza kuna masimulizi kuhusu masimulizi, ni mbinu mojawapo, masimulizi kuhusu maisha ya Meli shuleni. Kuna misemo, kutia guu, au pia kuna kupiga foleni, piga moyo konde, lilimwatua moyo Mary. Kuna methali, kuku mgeni hakosi nini? Kamba mguuni, au asikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Kuna urudiaji, na urudiaji pia tunauita takriri. Meli na wenzake, imerudiwa Meli na wenzake, Meli na wenzake. Pia kuna kinaya. Ni kinaya au wakati mwingine ni kenjeli tu, ni kule unatumia utani wa kuudhi mtu. Unasema wanafunzi 10 bora kuanzia mwisho. Pia kuna tashbihi au tashbiha. Amejinamia kama kondoo aliyeumia malishoni. Taswira, ile picha inakuja kwenye akili. Unaona picha ya Meli kufika nyumbani, amejiinamia, unaona tayari amejiinamia. Kuna sitiari, na sitiari pia wakati mwingine huitwa jazanda, majabali wa Meli. Wale waliomshinda Meli mtihani ndio wanaitwa majabali wa Meli, waliomshinda Meli mtihani. Swali la da.
Andika kisawe cha kujikurupusha kwa mujibu wa taarifa.
Kujikurupusha ni kujiepusha au kujisahaulisha. Masi.
Eleza maana ya kuwatania kulingana na taarifa.
Kuwatania ni kuwadhihaki, kuwafanyia mzaha, kuwafyoza, kuwafyoa, kuwakenjeli. Tuingie katika ufupisho. Nani anayefuata? Some hapo chini ukeketaji.
Ukeketaji ni sifa iliyokuwa inawafanyiwa wanawake na wasichana sehemu nyingi duniani. Istilahi hii ya ukeketaji ina maana kwa mapana. Inaweza kutumiwa kueleza upashaji tohara kwa wasichana na wasichana na ukataji wa sehemu za siri kwa wanawake.
Ukeketaji haupatikani tu katika bara la Afrika bali katika sehemu nyingi ulimwenguni. Umri ambapo ukeketaji hufanyika hutegemea jamii inayohusika. Mwanamke anaweza kufanyiwa ukeketaji siku chache baada ya kuzaliwa au baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza.
Miongoni mwa jamii ambazo hupasha tohara wanawake, huthamini sana amali hii kwani kwao ni hatua muhimu ya mpito wa maisha katika jamii za jadi ya mwanamke kupitishwa kutoka rika moja hadi jingine, yaani kutoka utotoni na kuingia kwenye utu uzima.
Ukeketaji unafungamana na sherehe pia ya kuwapa wasichana mafunzo kuhusu kanuni za uzazi, malezi na ndoa. Dhima kuu ya sherehe hiyo ya kuwapasha wasichana tohara inadaiwa ya kwamba ni kwamba kuwapunguzia wanawake
Wengine wanaamini kuwa tohara huwafanya watoto wanapozaliwa kuwa na nafasi nzuri ya kuishi, ilhali wengine hupashwa tohara ili wapate waume wa kuwaoa. Kwenye jamii ambazo wanaume wanasisitiza tohara kama kigezo cha mwanamke kuolewa, ukeketaji umeshamiri. Katika jamii hizi, wanaume huwa hawataki kuoa wanawake ambao hawajatahiriwa.
Wanawake wenyewe huhakikisha ya kwamba watoto au wajukuu wao wanapelekwa kupashwa tohara. Wakati mwingine mipango ya siri hupangwa na akina wao pamoja na ngariba kuhakikisha hili linatekelezwa. Kwa hivyo, jambo hili la ukeketaji lina utata miongoni mwa jamii nyingi ulimwenguni.
Hata hivyo, ukweli ni kwamba suala zima hili la ukeketaji lina madhara makubwa na linamdhalilisha mwanamke. Katika hali ya upashaji tohara wanawake huvuja damu nyingi na aghalabu huaga dunia. Wale wanaopona huwa kwenye hatari ya kuambukizwa maradhi ya zinaa ambayo huharibu sehemu za uzazi. Kwani madaktari wanadai uchungu wa uzazi huwa mwingi na hudumu muda mrefu.
Kwa sababu tohara hufanywa mara moja kwa mwaka, wasichana wote wa rika moja hukusanyika mahali maalum ili kufanyiwa tohara. Kifaa ambacho hutumiwa sana ni wembe. Wembe huo hutumiwa kukatia wasichana wote ambao wanapashwa tohara katika kipindi hicho. Wembe huo huchemshwa angalau kuua viini vinavyosababisha na kueneza magonjwa mbalimbali. Hali hii huweka wasichana hawa kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa hatari wa UKIMWI. Licha ya hivyo, wasichana waliotahiriwa nguvu za kinga dhidi ya magonjwa hupungua. Kwa hivyo, wanaweza kupata magonjwa mengine ya kuambukiza kwa urahisi. Kwa hivyo ukeketaji ni tendo la hatari na la kumdhalilisha mwanadamu ambalo linastahili kulaaniwa.
Swali la A, somewe.
Zingatia mambo muhimu anayoeleza mwandishi. Fupisha aya tatu za kwanza.
Unapaswa kufupisha aya za kwanza tatu. Kumbuka nilikuambia unapaswa kuwa unasoma ule muktasari wa ufupisho mara ya kwanza ukipigia mstari mambo ambayo ni muhimu. Wakati mwingine usipigie mambo muhimu. Soma maswali kwanza. Ukisoma maswali wakati unasoma ufahamu mara ya kwanza, unapigia mstari sehemu ambayo umeambiwa ufupishe mambo muhimu ambayo yanajitokeza pale. Kisha unarudi unasoma maswali tena. Unasoma mara ya pili ukivukisha majibu hayo kwenye sehemu ya matayarisho. Kisha kwenye matayarisho ukivukisha, unaweza kuvukisha kwenye matayarisho kama sentensi. Sasa katika matayarisho unahesabu maneno na kisha maneno yote yametumika vizuri. Idadi ya maneno inafaa. Kisha unavukisha katika sehemu ya jibu kwa aya moja na upande wa kulia unaandika maneno. Angalia kama uliandika idadi ya maneno. Kanseli itakupata tu. Kwa hivyo ukizingatia mambo muhimu yanayoelezwa na mwandishi, unafupisha zile aya za tatu. Mambo muhimu hapo ni yapi? Ukitaka kujua pia mambo muhimu, unaondoa vielezi, unaondoa vivumishi, maelezo au ufafanuzi wa ziada ambao uko pale. Pia unafanya hivi, unaondoa unakisha kila kitu unaondoa. Baada ya kukiondoa unasoma ile sentensi, unaona kama maana bado inafanya nini, inajitokeza. Ukeketaji ni mfumo wa upasuaji unaofanyiwa wanawake na wasichana. Ukeketaji unapatikana katika sehemu nyingi ulimwenguni na si Afrika pekee. Jamii zinazopashwa wanawake tohara hudhamini sana amali hii. Ukeketaji unafungamana na sherehe za kuwapa wasichana mafunzo ya uzazi, malezi na ndoa. Jamii hizi zinapasha wanawake tohara kama njia ya kuwapunguzia uchu na kuhifadhi ubikira. Wanaume kutoka jamii zinazopasha wanawake tohara hawataki kuoa wanawake ambao hawajatahiriwa. Wanawake wenyewe Huwapeleka watoto wao au wajukuu wao kupashwa tohara. Eleza mambo anayoeleza mwandishi katika aya mbili za mwisho. Kwanza, ukeketaji una madhara makubwa kama vile magonjwa. Wale wanaopona huwa kwenye hatari ya kuambukizwa na maradhi ya zinaa. Wasichana wote wa rika moja hukusanyika mahali maalum ili kufanyiwa tohara. Kifaa ambacho hutumiwa sana ni wembe. Wasichana waliotahiriwa hupoteza nguvu za kinga dhidi ya magonjwa. Ukeketaji ni tendo la hatari na la kumdhalilisha mwanadamu ambalo linastahili kulaaniwa. Matumizi ya lugha. Tuendelee.
Matumizi ya lugha. Andika neno lenye muundo wa nazali ya midomo, kikwamizo cha kroni, irabu ya nyuma juu, nazali ya ufizi, kikwamizo gumba cha ufizi, irabu ya mbele juu.
Jibu lilikuwa neno lipi? Mhunzi, mhunzi. Ba.
Tunga sentensi moja kuonyesha maana ya maneno yafuatayo: karama na gharama.
Maana ya karama ni kipawa cha mtu, si ndio? Kipawa cha mtu. Kisha gharama ni pesa zinazohitajika kwa ajili ya kununua au kupatiwa huduma fulani. Sasa ulikuwa umeambiwa pale tunga sentensi moja, na ile sentensi nikiisoma hivi inapaswa kuonyeshana kuwa karama, unaelewa maana yake ni kipawa na gharama, si unatunga tu sentensi hivi hivi. Karama yake ya uimbaji imetunzwa zaidi kwa sababu ya gharama ya vyombo. Karama yake ya uimbaji imetunzwa zaidi kwa sababu ya gharama ya vyombo. Yaani lazima agharamie vile vyombo ili kuendeleza ule uimbaji wake. Kwa hivyo ukisema karama yake ya uimbaji, lazima useme karama ya nini. Kama hukusema hata neno hili liwepo wapi katika sentensi, lazima ungesema karama ya kitu fulani, karama ya kitu, ya kufanya kitu fulani, si ndio? Karama ya uchezaji, karama ya hivyo ndivyo ilikuwa, kwa sababu hapa ilikuwa sentensi moja na gharama ya cha.
Andika katika umoja. Nyua alizojenga hapa zimemsaidia kukabiliana na wahalifu hao.
Kwa hivyo ukiandika kwa moja, nyua ni ua. Ua walizojenga, aliojenga hapa umemsaidia kukabiliana na mhalifu huyo. Kwa hivyo maneno ambayo yalikuwa muhimu pale ni neno nyua na wahalifu. Ua. Na pia kwa halifu ukumbuke mhalifu. Da.
Andika neno lenye muundo ufuatao: kiambishi cha wingi na mzizi.
Kwanza unaanza na kiambishi cha wingi, kisha baada ya kiambishi cha wingi uwe na mzizi. Kiambishi cha wingi ni kama wa, tu, kisha unakuwa na mzizi. Wasamehe, tusamehe, miti, mi, si ni wingi, mi. Alafu ti ni nini? Mzizi. Watu, tu ni mzizi, kiambishi cha wingi ni wa. Kwa hivyo wanafunzi waliandika zaidi. Sharon.
Andika sentensi zifuatazo kwa kufuata maagizo yaliyo mabanoni. Jamal, Omari na Lonare ndio walioibuka washindi. Tumia kiwakilishi nafsia badala ya maneno yaliyopigiwa mstari.
Kiwakilishi nafsi. Badala ya kusema Jamal, Omari na Lonare, unasema wao.
Ndio kiwakilishi cha nafsi badala. Kwa hivyo kiwakilishi kinasimama katika nafasi ya nini? Ya nomino. Wao ndio walioibuka washindi. Kwa hivyo nilihitaji kuona ile wao, na nikiona Lonare pale ukisoma Nguu za Jadi inafurahisha sana. Najua we utatainiwa hiyo, natainiwa riwaya ya Chozi. Lonare hapo ni kiongozi ambaye anawania kiti cha ubunge na anashindwa, anajaribu kushindwa, yani ana changamoto nyingi sana hadi anapotea siku kadhaa kabla ya kura, anapotea kabisa. Na akija anakuja kwanza anazimia kwenye mlango wa Magwasha. Ukisoma ile hadithi ni nzuri. Ana watoto wawili ambao hawakusomea nchini, wamesomea Marekani. Mmoja ni daktari, mwingine ni nani? Walisomea sehemu za ng'ambo, aliwapeleka huko kwa sababu kuna mambo ya ukabila. Alafu mmoja akarudi ili kumsaidia katika kampeni. Na huyu ambaye alirudi anakuwa ana utu sana na ameimarika katika kazi yake. Kwa hivyo unaweza kusoma kile kitabu. Nimeona pale Lonare nikakumbuka. Lakini mhusika mkuu ni Magwasha. Ndio Lonare yuko, lakini Magwasha ndiye mhusika mkuu. Wanafunzi?
Wanafunzi wengi wamefuzu katika mtihani. Tumia kivumishi cha idadi chenye kuonyesha nafasi katika orodha.
Wanafunzi wengi wamefuzu katika mtihani. Kivumishi cha idadi chenye kuonyesha orodha, nafasi kwenye orodha. Orodha ya 1, 2 hivyo. Kwa hivyo unasema wanafunzi wanne wa mwisho, wanafunzi wa kwanza wamefuzu katika mtihani. Nafasi katika orodha. Orodha ni 1, 2, 3 hivyo.
Kando na kuonyesha hisia, onyesha dhima nyingine ya alama hisi.
Kando na kuonyesha hisia, onyesha dhima nyingine ya alama hisi. Kwa hivyo dhima ina maana gani? Umuhimu, si ndio? Vizuri. Sasa hapo ndio ilikuwa kosa. Maswali haya yalikuwa rahisi lakini hukuwa unaelewa. Kwa hivyo umeambiwa uonyeshe, ina maana kuwa utaeleza maana ile alama hisi na utoe nini? Mfano, si ndio? Kwa hivyo kwanza ni kuonyesha amri au kuamrisha. Ondoka hapa. Excuse me, sorry. Kisha lazima uweke alama hisi mwishoni. Pia alama hisi hutumika katika tanakali za sauti. Kwa mfano, maji yalimwagika mwa, naweka alama hisi. Alilala fo ga.
Tumia neno hadi katika na sentensi kama kiunganishi.
Kwa hivyo unatumia neno hadi kama kiunganishi. Sijui kuna baadhi ambao kuelewa kama unapaswa kutumia neno hadi. Kuna mtu aliniandikia sasa hapa nitaandika nini? Sijui ni hiyo sentensi ya kuelewa. Tumia neno hadi katika sentensi. Sasa sijui ni kuelewa kuelewa. Kwa sababu sasa lakini katika mtihani wa kanseli hautakosa kuelewa kwa sababu neno kama hadi pale litakuwa limekolezwa peke yake, si ndio? Kwa hivyo unatumia kama kiunganishi. Walifika nyumbani hadi wakasoma vitabu. Hata ukiangalia sentensi kama hiyo unaweza kusema walifika nyumbani na wakasoma vitabu. Si unaona? Ni kiunganishi hadi wakasoma vitabu. Kama kihusishi, unaelewa maana ya kihusishi? Husi, uhusiano. Alifanya kazi hiyo hadi jioni. Swali la ha, tuko wapi? John, ni wewe? Ushasoma? Phyllis?
Ainisha shamirisho katika sentensi ifuatayo. Vitu vinavyokaririwa
Sasa tumerudia shamirisho mara nyingi sana. Shamirisho kipozi ni nini kinapokea athari ya kitenzi moja kwa moja? Nini kinapokea athari ya kitenzi? Unaangalia kitenzi. Kitenzi hapo ni nini? Vinavyokarabatiwa, si ndio? Au vinapelekwa? Vinavyokarabatiwa. Ni nini kinakarabatiwa? Viti vinavyokarabatiwa vitapelekewa wanafunzi hao. Kwa hivyo nini vitapelekwa? Nini vitapelekewa wanafunzi? Ni nini? Viti vinavyokarabatiwa, si viti tu, viti vinavyokarabatiwa. Shamirisho kitondo, nani anafaidika? Na si wanafunzi tu, wanafunzi hao. Kwa hivyo sasa jifunze hivyo, viti vinavyokarabatiwa, si viti tu, viti vinavyokarabatiwa ndiyo shamirisho kipozi. Shamirisho kitondo ni wanafunzi hao. Nani anafaidika?
Andika katika usemi halisi. Rais alisema kuwa iwapo wananchi hawangeshirikiana nchi haingepiga hatua za kimaendeleo.
Nilifurahia sana, wengi sana walipata. Kwa hivyo rais alisema, unasema kama wananchi, unaweka alama za kufungua usemi. Kama wananchi hawatashirikiana, nchi haitapiga hatua kimaendeleo, rais alisema. Au unasema ikiwa wananchi hawatashirikiana, nchi haitapiga hatua kimaendeleo. Au unasema iwapo wananchi hawatashirikiana, nchi haitapiga hatua kimaendeleo, rais alisema. Pia unaweza kuweka neno rais kisha unaweka nusu koloni, kama wananchi hawatashirikiana, nchi haitapiga hatua za kimaendeleo, kama vile unaandika kwenye katika tamthilia. Si nusu koloni, unaweka koloni kama jinsi inakuwa katika tamthilia. Ja.
Unda sentensi zifuatazo katika nyakati na hali katika mabano. Wanafunzi wanafanya mtihani ujao hali timilifu.
Wakati ujao huwakilishwa na ta, si ndio? Na hali timilifu me. Sasa unasema wanafunzi watakuwa wamefanya mtihani. Watakuwa wamefanya.
Tia shada katika maneno yafuatayo.
Shada ni mkazo ambao unawekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo soma unaanza na ritifaa, si ndio? Ritifaa unaweka kisha unaandika neno soma. Kwa sababu silabi ya kwanza kutoka mwisho ni ma, ya pili ni so. Kisha unaweka shada hapo. Katika neno kitabu unaweka ritifaa kabla ya neno ta. Kwa sababu silabi ya kwanza ni bu, ya pili ni nini? Ta. Kwa hivyo unaweka hapo kabla ya hiyo ta. Kitabu. La.
Kishazi tegemezi huwa na za kivumishi na kielezi. Tunga sentensi moja moja ukionyesha kila kitu.
Kwa hivyo hapa unaambiwa utunge sentensi ambayo ina kishanzi tegemezi ambacho kinaonyesha kuwa ni kishanzi tegemezi kinachoonyesha kivumishi. Angalia, mtoto ambaye amepita mtihani wake. Kwa hivyo hapo ukiambiwa utunge kikiwa na kivumishi, kirejeshi ndio muhimu sana. Mtoto ambaye amepita mtihani, au unasema mtoto aliyepita mtihani wake. Kielezi, watoto walisimama wageni walipoingia. Kwa hivyo hapa wakati wote ukiambiwa kuonyesha kishanzi tegemezi, umuhimu wa kishanzi tegemezi kama kielezi, unasema hapo ni kuonyesha po ya wakati. Ya pili unaonyesha po ya wakati, ya kwanza unaonyesha kirejeshi.
Sherehe nyingi zilifanywa ili kuadhimisha ushindi wa watoto. Tumia vitenzi jina badala ya maneno yaliyopigiwa mstari.
Vitenzi jina huanza kwa ku, si ndio? Ilikuwa rahisi, unaanza kwa ku.
Badala ya kusema sherehe unasema kusherekea kwingi kulikofanywa kulikuwa kunaadhimisha kushinda kwa Pute. Kwa hivyo umeshageuza tayari, umetumia vitenzi jina. Na
Onyesha matumizi mawili ya kiwakifishi kituo kwa kutungia sentensi.
kwa hivyo unaonyesha matumizi mawili ya
Kiwakifishi kituo.
kiakifishi, yani kituo kwa kutungia sentensi. Kituo hutumiwa nini? Kituo ni koma ama ni full stop? Umeambiwa kiakifishi, kiwakifishi ni kiakifishi, alama ya uakifishaji ya kituo. Kwa hivyo kituo ni koma ama ni full stop? Ni koma.
Nukta kitone.
Eh?
Kitone.
Hapo ulikuwa umeandikiwa kituo. Kituo ni koma. Full stop ndo kitone, si ndio? Kituo ni koma, hutumia alama ya uakifishaji ya koma. Inatumika wapi? Unatunga sentensi, si ndio? Unaonyesha matumizi mawili. Kwanza hutumiwa kutenganisha maneno katika nini? Orodha. Nilienda sokoni nikanunua sukari, mahindi, mboga na kiberiti. Kuandika tarehe, kutenga tarakimu. Wakati unatenga tarakimu 1000, kwanza ukiandika moja unaweka koma tarehe, kituo ndio koma. Kuonyesha pumziko fupi katika sentensi, pia katika usemi halisi, na kutenga vipande katika shairi. Vipande hivi kabla baada ya kuandika kina cha kati au kina cha mwisho, si unatenga.
Tunga sentensi moja moja kwa kila muundo.
Kwa hivyo muundo upi huo? Sentensi ambayo ina kikundi nomino kapa na kikundi tenzi chenye kitenzi kisaidizi, kitenzi kihusishi na nomino. Kwanza ni alikuwa amebeba cha mwalimu. Ile kapa inaonyesha kuwa nomino ambayo itakuwa katika sentensi hiyo, upande wa kikundi nomino itakuwa ndani ya nini? Kitenzi. Kisha uandike kitenzi kisaidizi, kihusishi cha, kisha nini? Mwalimu. Unajua sasa ukiwekewa kapa, kama umewekewa kapa pale wakati ulikuwa unakosea, ni kwa sababu hii kapa, si umeambiwa kikundi nomino kapa ni nafsi au nomino iko ndani ya nini? Kile kitenzi kisaidizi. Kwa hivyo kitenzi kisaidizi lazima kianze. Unaona upande wa kikundi nomino, kikundi tenzi umewekewa kitenzi kisaidizi. Kwa hivyo ndicho kinaanza. Ndio sasa uonyeshe nafsi hapo ndani, ile kapa. Alikuwa au sentensi nyingine, angali amesimama kando ya barabara. Angali ni kitenzi kisaidizi, ndio kile kiko upande ule wa kikundi tenzi. Amesimama kando ya barabara. Amesimama ni kitenzi kihusishi ni kando ya na barabara nomino. Ya kwanza alikuwa ni kitenzi kisaidizi na kapa iko hapo katika a. Amebeba ni kitenzi, kisha kihusishi ni cha na kisha mwalimu nomino. Pili, kuna sentensi ambayo ni kikundi nomino, na upande wa kikundi nomino kuna kiwakilishi na kivumishi, kisha upande wa kikundi tenzi kuna kitenzi kishirikishi kipungufu. Ile taa ndogo inaonyesha kitenzi kishirikishi kipungufu, nomino na kivumishi. Kwa hivyo yale maneno ambayo ni muhimu sana ni unaangalia ndani ya mabano, ndani ya mabano. Kwa hivyo kiwakilishi pale ni hilo, unaweza kuandika hilo, kivumishi lako, Kitenzi kisaidizi kipungufu ndio nilikuwa tunatafuta kwenye sentensi. Kama kimepungukiwa inaonyesha nafsi, hakuna wakati, hakuna. Kwa hivyo lina magurudumu mabovu. Magurudumu ni nomino, mabovu ni kivumishi. Hilo lako lina magurudumu mabovu. Kitenzi kishiriki kipungufu ni pale unaandika si, ni, ndi, pa. Nani anasoma?
Bainisha kiima na chagizo katika sentensi hii.
Kwa hivyo uonyeshe aha, sawa.
Mhandisi shupavu atakagua ujenzi wa ghorofa hatua kwa hatua.
Kiima ni sehemu ya sentensi ambayo nomino ndilo neno kuu. Kwa hivyo ukiandika mhandisi shupavu atakagua ujenzi wa ghorofa hatua kwa hatua. Kwa hivyo kiima hapo ni mhandisi shupavu. Chagizo huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Kinafanya kazi kama kielezi, lakini chagizo hakiwezi kuwa neno moja, kinakuwa zaidi ya neno moja. Kwa hivyo hatua kwa hatua ndio chagizo.
Mwalimu, umesema kima ni
Mhandisi shupavu.
nani ni nini? Ni maana.
Maana.
Maana ya si nimesema ni sehemu ya sentensi ambapo neno kuu ni nini?
Kiima.
Nomino.
Eleza matumizi ya kiambishi o katika sentensi ifuatayo. Waliofanikiwa walifanya makadirio mazuri.
Vizuri sana. Kwa hivyo kiambishi o katika waliofanikiwa ni kirejeshi, si ndio? Kirejeshi waliofanikiwa. Hata ukisema o rejeshi nakupa. Makadirio ile o unominishaji.
Andika sentensi ifuatayo katika hali ya udogo kama ng'ombe. Ngoma hizi za kilipasuliwa na vijana wale.
Sasa we nimekwambia uandike kwa hali ya udogo, mtu anaanza mangoma. Sasa ulikuwa unaanza mangoma ya nini? Ukianza mangoma hata sikuwa nakupa yote. Umeambiwa ni udogo. Udogo unaanza na mangoma. Ma. Uanzi hivyo. Kingoma hicho chake kilipasuliwa na kijijana kile.
Kingoma ambayo iko na na ama ambayo haina. Kingoma iko na na.
Kingoma aina hicho cha kilipasulika na kijijana kile. Aha, sawa?
Katika sentensi moja, onyesha miundo miwili ya virai husishi kwa kupigia mstari.
Kwa kupigia mstari katika sentensi moja, onyesha miundo miwili ya virai husishi kwa kupigia mstari. Kwa hivyo tulisema kwanza, kama hujui kirai ni nini ungepata. Mtoto wa shule ameketi karibu na bustani. Wa shule ni kirai kihusishi, karibu bustanini ni kirai kihusishi. Mimi husema kuwa kirai ni kundi la maneno ambalo linafanya kazi kama neno moja. Nakumbuka kuwa ni sehemu ya nini? Ya sentensi. Kwa hivyo wa shule inafanya kazi kama kihusishi. Maneno mawili lakini yanafanya kazi kama kihusishi. Karibu bustanini. Sentensi ya pili, mwanafunzi wa kwanza alisoma kitabu cha mwalimu. Wa kwanza ni kirai kihusishi na pia cha mwalimu. Nakumbuka ile sentensi ya kwanza nimekupa, mtoto wa shule ameketi karibu bustanini. Huwezi kusema bustani, ni bustanini. Kwa sababu ikiwa bustani peke yake ni nomino, ukiongezwa ni inakuwa nini? Kielezi, si ndio? Bustanini. Ta?
Kwa kutoa mifano, andika miundo miwili ya nomino katika ngeli ya awa.
Nomino katika ngeli ya awa, miundo.
Ukiambiwa miundo, kuna watu walipata sehemu hizi zote. Utashangaa wengi sana. Nikaona hawakusahau. Ngeli ya awa, kuna mbunge wa bunge, unasema mwa, si ndio? Unaandika mbunge wa bunge. Unaandika mwa wa, mwanafunzi, wanafunzi. Kivi, kijana, vijana. Katika ngeli ya awa. Mi, kwa herufi kubwa mi, mkunga, mikunga. Kwa herufi kubwa mwa we, mwizi, wezi. Kwa herufi kubwa cha vya, chando, vyando. Kwa herufi kubwa mu wa, muumini, waumini. Kwa herufi kubwa o ma, selemala, maselemala. Yaani ya kwanza ile o si o ni kapa na ma. Fundi, mafundi. Chifu, machifu.
Jaza mapengo kwa maneno yafuatayo. Kiza ni kwa piga na tambua ni kwa pengo ilhali nata ni kwa.
Kiza ni kwa piga, na tambua ni kwa jua au elewa au fahamu. Ilhali nata ni kufanya nini? Gandama, shika, jamidi, ganda. Tuingie katika isimu jamii.
Isimu Jamii. Wewe ni rais wa Jumuiya ya
Kitalu.
Kitalu, umealikwa na Rais.
Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kitalu. Umealikwa na rais wa Jamhuri ya Nuru kuhudhuria sherehe ya uhuru, kutoa hotuba kama mgeni mheshimiwa. Fafanua sifa za kimtindo utakayotumia. Sifa tano za kimtindo. Kwa hivyo ukizungumza pale mbele, sifa ambazo utatumia ni zipi? Watu walikuwa sasa hapa wamechanganyikiwa. Sifa za kimtindo ni sifa zinazohusisha lugha, si ndio? Watu hapa walikuwa wanasema atakuwa mkakamavu, hataogopa, atazungumza kwa sauti. Ukiona mtindo tu ujue ni lugha. Unasema kuwa atatumia msamiati maalum, au unaelezea, unatoa mifano. Kwa sababu tulikuwa tumeambiwa lazima utoe mifano ili utuzwe moja. Unatoa msamiati maalum, lugha, unatumia lugha rasmi ya Kiswahili. Unatumia sentensi fupi fupi. Unatumia sentensi ndefu ndefu. Unatumia lugha ya heshima. Unatumia lugha ya tasfida. Unatumia lugha ya kuchanganya ndimi. Unatumia utohozi. Unatumia ishara na pia unatumia takriri, kurudia rudia. Swali la pili, kulingana na habari zinazotufikia hivi punde, maafisa watatu wa polisi walikana mashtaka ya mshukiwa wa mauaji ya watoto 13 kutoroka katika kituo cha polisi. Tambua sajili inayorejelewa. Tayari umesema kulingana na habari zinazotufikia. Si umeona hivyo? Nani wanasema habari ambazo zimetufikia hivi majuzi, si kwenye taarifa ya habari? Sajili ya kituo cha habari. Unaweza kuita sajili ya matangazo, sajili ya redioni, sajili ya televishenini. Kwa sababu, na unatoa mfano pale, kwa sababu gani? Kulingana na habari zinazotufikia. Wakati wote ukipata umeletewa kutambua sajili, angalia kuna maneno kadhaa ambayo ni muhimu au neno moja ambalo ni muhimu sana. Eleza sifa nne za sajili hii. Kwa hivyo sajili hii ya kituo cha habari au cha matangazo ni lugha sanifu hutumiwa, Lugha ya tarakimu, msamiati maalum, sentensi ndefu ndefu hutumiwa, sentensi fupi fupi pia hutumiwa, kuna utohozi, kuna takriri, kurudia rudia, kuna njeo mbalimbali. Hata ukiwa kwenye mtihani, hata kama hujaambiwa rejelea mfano ambao umepewa pale wa ile sajili, wakati unatoa mifano pale ukielezea zile sifa, si unaweza kutoa pale. Kuna matumizi ya tarakimu, unasema mauaji ya watoto wangapi? 13, na unapigia mstari 13. Unadondoa mifano hata kutoka pale. Kwa hivyo ile karatasi ilikuwa rahisi.